Huwa wana tabia ya kutuma baadhi ya maaskari kule kwenda wakawe pate ya maadui. Atafanya kazi kama ni adui, hata akiamua siku nyingine kwenda kupigana atapigana kwa upande wa adui. Na wale watu maaskari wa namna hiyo wanapokuja kujulikana, adhabu yao huwa ni kifo. Na askari wa namna hii anapotumwa kwenda kwenye kazi hiyo, huwa anajihesabu maisha yake ni hafu hafu, kwa sababu kuna probability nyingi za yeye kuuawa. Anaweza akauawa na maadui, lakini pia atakapotoa taarifa kwa maaskari wenzake kwamba tuko mahali fulani, labda bondeni, wale wenzake watakapoanza kushambulia wale maadui, uwezekano wa yeye kushambuliwa nao upo mkubwa. Na saa nyingine maadui wanapotekwa, asipoangalia anaweza akauawa na watu wake, mpaka pawepo na mtu ambaye atasema jamani, huyo ndiye mwenzetu. Na inawezekana anaweza akatambulishwa hivyo wakati ameshasulubiwa vya kutosha. Sasa nataka niwaambie kiukweli tu, katika mchakato huu wapo wenzetu tuliowatuma. Kwa mfano, kwa sasa hivi kwenye hii almasi, siku 4 kama 5 zimepita, tumeshika shehena ya almasi pale yenye kilo karibu 15.5, 19, yes. Na imegawanyika katika klasi zaidi ya 3. Kwa taarifa niliyoipata mpaka jana, wao walikuwa na claim ile ya almasi thamani yake ni dola milioni 14. Tumewapeleka hao hao maaskari wetu ambao walikaa huko huko, ile dhahabu ile almasi zile kubwa kubwa waliclaim ni kilo 4. Mpaka jana walipokuwa wakizipima zilikuwa kilo zaidi ya 8. Bado wanafanya klasi ya pili na ya tatu. Kwa hiyo thamani iliyokuwa inazungumzwa dola milioni 14 inawezekana itakuwa dola zaidi ya 20 au hata 25, hata zaidi ya hapo. Lakini cha kushangaza, vile vifaa vya kuverify Wizara ya Nishati na Madini ambayo ndiyo mhusika hawana hata zile beam balance. Kwa hiyo kule huwa wanapima wao, walioko hao maofisa wawili aliowazungumza mheshimiwa hapa, wanaangalia tu vinasafirishwa, vinapofika airport hakuna mtu mwingine wa kuverify, vinaondoka, tunasindikiza. Kwa hiyo ni kama unataka kupigana na adui halafu ukaazime bunduki ya kupigania na umwazime huyo huyo adui. Hiyo ndiyo imekuwa hali halisi. Sasa kwenye kilo hizi ambazo tumeibiwa zimesafirishwa almasi mara ngapi? Ni kilo ngapi zimesafirishwa? Sasa mtashangaa ndugu wananchi, wanaofanya hiyo kazi Ni Profesa Mruma. Aliyevumbua hayo mabaya ni Profesa Mruma. Aliyekuwa anatupa information zote za kule mpaka sisi wengine tukafahamu kwamba kule tunaibiwa, tunapigwa, kwamba ilikuwa share 50% mpaka 25 na documentation zote ni yeye. Ni hiyo hiyo hadithi ya askari unampeleka kule avumilie, hata kama wakitekwa na yeye anatekwa. Bodi oye!